Ikiwa umewahi kufanyiwa operation ya jambo lolote lile, vunja na kemea roho hiyo isiendelee tena. Kuna baadhi ya watu ambao wamejikuta wako kwenye utumwa wa roho za operation. Miili yao imepasuliwa mara kadhaa na wakati mwingine imekuwa inajirudia rudia. Imefika mahali umeona kama sehemu ya maisha yako. Hii ni roho kamili. Kuna wakati lazima uikatae na umwambie Mungu, haujaniumba niwe mtu wa kuchanjwa, haujaniumba niwe mtu wa kuchanwa. Mungu amekuumba kwa mapenzi na makusudi yake. Ni vizuri kama unasikia hali hii iko ndani ya mwili wako, ikatae. Mambo haya ni mkweli ya kimwili, lakini yana nguvu na mahusiano katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna baadhi ya watu tangu ameanza kupata operation yake ya kwanza, imekuwa inakuja nyingine, imekuwa inakuja nyingine, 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 na wakati mwingine yuko mpaka na operation 6, 7, 8, 9, 10. Hii ni roho ya kuikataa kabisa. Nami nakuombea Mungu aivue hiyo roho katika mwili wako. Kila agano la operation liondoke katika jina la Yesu. Nataka nikuombee, nasikia kukuombea, nasikia kumwombea mtu mwenye shida hii, nasikia kumwombea mtu ambaye operation zimekuwa zinamuandama, kila akienda kupima anaambiwa inabidi afanywe operation. Hili ni agano, hii ni roho kamili, lazima uikatae na umwambie Mungu, hapana, hapana. Ifike mahali Mungu, hapana, hapana, ninakutumaini wewe, sitaki tena kuendelea kupitia hili. Na kama kuna magonjwa au kuna changamoto ambayo inapelekea wewe kufanyiwa operation, Mungu aifute hiyo agano, Mungu afute hilo agano lolote lile ambalo lilikuwa limesainiwa kwamba wewe ni wa hivyo, miungu iliyokubali, maagano yaliyokubali, mapepo yanayochukuaga damu za operation, roho za kuzimu ambazo zinasema kwamba lazima ufanywe operation, nazikemea katika jina la Yesu. Nataka nikuombee, funika macho yako alafu inua imani yako. Mungu anaenda kukuhudumia hapo ulipo. Gusa yale maeneo ambayo umewahi kufanyia operation na utaenda kuona Mungu anafanya kitu kikubwa. Na mwingine shida inakusumbua, hayo maradhi ya operation yanakusumbua, ukikaa baadhi ya kipindi fulani unasikia mateso makubwa operation. Hapana, hapana, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hao wanaoteseka na kuteswa ni wale hawajamjua Mungu, lakini umepata neema kumjua Mungu. Mungu anafuta hilo agano sasa. Mungu anakuondolea hiyo shida sasa. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa mwanao, nami ninaenda kutamka maneno ya ufungulivu na naenda kutabiri maneno ya kinabii juu ya mwili huu. Naenda kuondoa roho ya operation, agano la operation nalifuta katika ulimwengu wa roho. Ewe miungu, ewe mzimu, ewe pepo, ewe uchawi, ewe uganga ambaye ulikubali ya kwamba mtu huyu aendelee kupata shida hiyo, nafuta katika ulimwengu wa roho. Nakataa agano la operation, nakataa mateso operation, nakataa wewe kuchanjwa, nakataa wewe kufanyia operation mara kwa mara. Navunja hilo agano, navunja hizo nyuzi, navunja hivyo visu, na vikataa kwa jina la Yesu. Endelea kukataa na wewe utasikia mwili unasisimuka, utaona kuna vitu vinakuachia, utaona hilo ni pepo kamili linaacha, linakuondoka katika jina la Yesu. Wewe ni roho ya kuzimu, wewe ni roho ya giza, nasema toka na magonjwa yako, toka na vitu vyako. Mtu huyu hatakatwa tena, mtu huyu hataumizwa tena, mtu huyu hatateswa tena. Ninaifuta hiyo roho, nafuta hilo agano la operation, natuma moto kwa jina la Yesu, napiga na kuharibu, navunja na kukemea kila mahali ambapo damu ikafunguka ikasema kwamba wewe ni wa kuchanjwa, wewe ni wa kuchana. Leo nasema kwa jina la Yesu, kila kilicho ndani yako na hapo ulipogusa, nguvu ya Mungu ipite hapo, nguvu ya Mungu ipite hapo, nguvu ya Mungu ipite hapo, nguvu ya Mungu ipite hapo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea ufungulivu na chochote kilicho ndani ambacho kilikuwa kinasababisha wewe kufanyiwa operation rekeperedia makasa paradosia, natamka kwa mamlaka jina la Yesu, hilo agano liachie, hayo magonjwa yaondoke, hayo magonjwa yakuachie, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha. Wewe sio wa shida hiyo, wewe sio wa mateso hayo, wewe sio wa kuugua hivyo, wewe sio wa kuteseka hivyo. Bwana amekuumba kwa mapenzi yake. Nafuta hilo agano katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Uko mtu unafunguliwa sasa, uko mtu kuna vitu unatapika, maana kuna upako unapita, maana kuna nguvu inapita. Naona minyororo inakatika, naona laana zinaachia, naona maagano yanavunjika, Katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu mtu hapo, pokea ufungulivu hapo ulipo, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu inaenda kufanya operation yenyewe katika jina la Yesu. Hayo malazi ya operation yanakuachia sasa, hayo magano ya operation, hayo magonjwa ya kujirudia rudia yanayotokana na operation yanaondoka sasa. Rekeperedia, naona mtu mmoja anafunguliwa, naona mtu mmoja unaponywa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji utokanao na Mungu, pokea uzima unaotokana na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. My God. Mungu akutendee mema. Kuna mtu umefunguliwa. Kuna mtu umekutana na nguvu ya Mungu. Kuna mtu. Haya maombi sio bure. Kuna mtu Mungu amekuhudumia. Kuna mtu Mungu amekufanyia jambo katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na ikiwa umefunguliwa, unatamani kunipa ushuhuda na kuwasiliana nami, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Ni wewe unatamani kuwasiliana nami lakini kuna roho inakuzuia. Wasiliana nami kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Hiyo ni roho ya giza na kuzuia. Maombi haya yamekuja na namba. Unatamani wasiliana nami kunipa ushuhuda na kutaka niendelee kukuhudumia zaidi, nitafute kwa namba hizo. Uko nje ya Tanzania, anza na hiyo code number ya Tanzania ambayo ni 255. Anza na hiyo ili uweze kunipata, na ukiandika hivyo utanipata moja kwa moja. Mungu akubariki na akutende mema. Kwa wewe unahitaji kuachilia sadaka yako ya ufungulivu, unaweza kuachilia kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Mungu akufungue, Mungu akutendee mema.